Taarifa kamili. Zaidi ya wabunge wa zamani 15 kutoka eneo la Meru wamefanya kikao na kinara upinzani Raila Odinga na kuapa kuunga mkono juhudi za kuliunganisha taifa pamoja na vita dhidi ya ufisadi ambavyo vinaendeshwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kundi hilo linalojiita Meru Handshake Forum aidha limeunga mkono uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, wakisema utachangia utangamano na udhabiti wa taifa. Shadrack Miti ana taarifa hiyo kwa kina. Na mtazamaji, naambiwa kwamba taarifa hiyo kidogo imepata mushkil, tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Tukiendelea na taarifa zetu, zaidi ya familia 500 katika eneo la Pokot ya Kati na Pokot Kusini zimesalia bila makao baada ya zaidi ya nyumba 250 kuteketezwa katika shughuli ya kufurushwa kutoka msitu wa Lelan, ambayo ni shughuli iliyoanza siku ya Jumapili. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho ana taarifa hiyo.
Ni shughuli iliyoziacha takriban familia 500 bila makao, wengi wakilazimika kukesha kwenye baridi baada ya kufurushwa kutoka msitu wa Lelan katika kaunti ya West Pokot.
Tayari familia wamepoteza ni nyumba 350, na mpaka wakati huu changamoto ambayo wanapitia, hawana mablangeti, hawana masufuria, vitu zote ambayo wanatumia wangefanya chakula wamepoteza, manguo za shule, kwa sababu wakati walikuwa wanakuja shule ilikuwa imefungwa, imechomeka yote, certificate ya watoto imechomeka wote, hayo vitu yote imechomeka yote, sababu hawakuambiwa.
Wakazi wa vijiji vya Parao na Kojen, Solion, Kapushen, Rawal na Kamulogon wakiathirika kwenye shughuli hiyo iliyoendeshwa na walinzi wa msitu. Hatua inayodaiwa kuchochewa na ukosefu wa usalama kwenye mipaka ya kaunti za West Pokot na Elgeyo Marakwet.
Kila mara askari wa forest walikuwa wanapanda hapa, wakienda choma zile ziko ndani, wanawachwa hapa. Mashangao ni kwa nini wanachoma wenye wako mahali ambaye si msitu.
Kwanza kuna wakora walikuwa na operate kutoka forest hapa wakisumbua watu na wale wanakaa forest upande ya Marakwet, na kwa muda mrefu wamekuwa wakisumbua watu mpaka ikasai maneno ya juzi kwamba askari wakasema waende wa flash out hawa wajeuri. In the process of doing that ndio ukaona kuna manyumba ya watu ilichomwa kwa sababu boundary haikuwa imejulikana vizuri.
Ningependa kuomba Department of Forest, baada ya kutoa watu ndani ya msitu, wakora hawa waweze kuleta kambi yao ya kulinda msitu, kwa sababu itakuwa kazi bure tukitoa wakora ndani ya forest alafu sisi tunakaa huko, hakuna mtu nachunga hii forest, bado watarudi huko huko.
Usorodhia uliofanywa mwaka 2012 kwa mujibu wa ilani ya gazeti ya mwaka 1988, wakazi hao walitakikana kuondoka kwenye msitu huo. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, tuelekee Mombasa ambapo mkutano wa walimu wakuu wa shule za msingi unaendelea hii leo ikiwa ni siku ya pili, ambapo waziri wa elimu Daktari Amina Mohamed amesema kwamba ataanzisha mazungumzo kati ya serikali na chama cha walimu nchini ili kutatua tofauti zilizoko. Haya yakijiri wakati uongozi wa KNUT umetangaza kukita kambi kwa siku 4 huko Malindi ili kutoa msimamo wa matakwa wanayotaka kutimizwa na serikali, la sivyo walimu wasusie kazi. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo.
Serikali kupitia waziri wa elimu Amina Mohamed imetangaza kikao na muungano wa walimu mnamo 21 Agosti kutatua masuala tele yanayolipandisha joto mgomo wa walimu mnamo Septemba.
We are going to sit as a National Executive Council and come up with a clear position, irreducible, that we shall present to the Teacher Service Commission on 21st. We have been invited for a meeting. That meeting should not be a merry-go-round meeting.
I will try to ensure that we move forward, never backwards, and we continue to make progress for our children, but also for your welfare.
Kando na utekelezaji wa mkataba wa maelewano, Wilson Sossion ameonekana kughadhabishwa na uhamisho wa walimu.
We are not going to accept policies that are not negotiated and agreed. And so delocalization must stop forthwith. It's against ILO norms.
Aidha, Hatua ya walimu kupokonywa madaraka ya kununua vitabu imezua gumzo, waziri akitaka uwajibikaji zaidi.
Pia kuwekwe mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba hakuna loopholes zozote ambazo zitaweza kuleta uvujaji wa mali ya umma.
You have to teach within the term dates. Then it means it's something that has been tested, piloted, and it's something that is the teachers can realize with it.
Hata hivyo, ni habari njema kwa walimu, kwani kuanzia muhula wa tatu shule za msingi zitapata fursa ya mapumziko katikati ya muhula, jambo ambalo walimu wameonekana kulifurahikia. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa moja hapa ambao wengine imewakera, wengine wakiwa na wasiwasi mkubwa, ni kuhusiana na gharama ya maisha kupanda ama kutarajiwa kupanda baada ya bei ya mafuta kuongezeka kwa shilingi 1 na senti 50, huku lita moja petroli sasa ikiuzwa kwa shilingi 113. Ongezeko la bei ya mafuta limesababishwa na kuongezeka kwa bei ya crude oil huku ikipanda kwa 3%. Wanaotumia mafuta ya dizeli watalipa shilingi 102 kwa lita, huku mafuta ya taa ikiongezeka kwa senti 78 na kuuzwa kwa shilingi 84 kuanzia saa 6 leo usiku. Kuongezeka kwa bei ya mafuta kunatarajiwa kusababisha bei ya nauli na vilevile vyakula kupanda, huku Wakenya wakizidi kukandamizwa. Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanamume mwenye umri wa miaka 32 anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya Eldama Ravine katika kaunti ya Nakuru. Inadaiwa kwamba Stanley Cheruiyot alijeruhiwa na polisi waliokuwa wameshika doria huko Eldama Ravine akiwa akielekea nyumbani kwake. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na taarifa hiyo. Elfas Lagat.
Stanley Cheruiyot anadai kwamba alishambuliwa na polisi Ijumaa akiwa katika pilkapilka zake za kungoja mteja akiwa na pikipiki yake katika eneo la Ravine.
Hata nabebwa tu hivyo. Hata tangu nikuje sijaifanya haja yoyote, naendaga tu haja ndogo.
Mwanaume huyu, baba ya watoto watatu, anasimulia kuwa licha ya kuwarai maafisa hao kumwachilia, waliendelea kumpiga hadi kumvunja miguu.
Niangusha chini, mwenye alikuwa ananipiga nikamtambua sasa, huyu ni mtu namjua. Nilimwambia tu mbona mnaniumiza, akaniambia hiyo ni uongo, ngojea gari ya polisi kuja.
Unajua nini? Ndugu yetu ametekwa na polisi na amevunjika miguu yote mawili. Ai, nikapiga nduru. Alafu sikulala tena. Akaniambia ngojea kidogo, acha nikimbie mpaka huko alafu nikupigie simu. Yeye akakuja. Haya, wakati alifika hapa ndiye akanipigia simu akaniambia tumeenda kwa police station lakini ni kama wanakataa kuandikisha.
Waendeshaji bodaboda waliposikia kilio chake, walimuokoa na kumkimbiza hospitali ya Eldama Ravine ambapo Cheruiyot hadi wa leo anaendelea na matibabu.